Kiufundi ambacho kimewagharimu Simba tutakisema leo, lakini pia sio mara ya kwanza tunakisema hapa. Tumekuwa tukikisema mara nyingi. Na kama Simba labda upande wa mashabiki au hata technical bench ya Simba ingekuwa ni watu ambao wanafuatilia namba 10, kwao hiki ambacho tutakisema hii leo hakiwezi kuwa ni surprise kwa sababu tulishakiona siku nyingi. Sawa. Tuliona kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Power Dynamo, sawa, tukasema Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaenjoy timu ikiwa na mpira tu. Ule upande mwingine wa football wachezaji wengi wanakuwa hawapo, sio?
Rasmi safari ya namba 10 kwa kuangalia kile ambacho kimejiri hapo jana kwenye mchezo mkubwa kabisa hapa nyumbani Tanzania, Kariakoo Derby, kwa kutanisha watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo limalizika kwa mnyama Simba kutota akitandikwa mabao 5-1, safi kabisa, na kufanya mambo mengi yatokee huku nje ya uwanja, mashabiki, mambo yamekuwa mengi sana hapa. Tutazungumza dakika 90 ambavyo zilikuwa. Fatma Likwata niko hapa, niko na Kamanda Jaflea, favorite color, hiyo rangi na kupendeza mara zote, nasisitiza hivyo
Na hii mimi nimevaa leo kwa sababu yako, wala sikuwa na sababu nyingine.
Mashallah.
kwa sababu yangu, yani kwa sababu ni rangi
Sababu yako.
Furaha.
unipe furaha.
Nikufurahishe.
MC Paul Esabius, man of the show, yuko hapa.
Mambo vipi? Nipo jadidi. High five, high five.
Kwa nini umevaa tai ya kijani?
Hello.
Tai kijani, eh? Sijaambiwa kama inanipendeza. Wewe umeambiwa inakupendeza shehe wangu. Mimi sijaambiwa.
Au unajua
Niko pia na Wilson Oruma, mzee wa Jambia, tuko hapa kukuendesha Kiko Fun ni mshindi. Sasa kabla sisi hatujaanza kuangalia dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Young Africans, nadhani kuna haja ya kukaa angalau dakika moja kutoa pole, dakika moja kimya kutoa pole kwa mashabiki wa Simba. Bila shaka jambo limepita salama.
takiwa tuwe na filimbi ile.
Filimbi. Sawa, ni mchezo ambao kamanda uliamuliwa na ubora wa wachezaji mmoja moja.
No. Sasa ilikuwa ni mchezo ambao uliamuliwa na ubora wa timu overall. Kwa sababu kama ni issue ya mchezaji mmoja mmoja, tofauti kati ya wachezaji wa Simba na Yanga ni kubwa sana.
Okay.
Yaani individual. Wote wachezaji hawa ukiwaweka kwenye mazingira sahihi kwa kulingana na kile ambacho wanaweza kuofa in relevance na vipaji vyao, they can perform vizuri. Sasa the difference ni kwamba kuna timu moja ambayo imekamilika na kuna nyingine ambayo bado iko katika stages za kujitafuta, ina matatizo ambayo yalikuwepo misimu na misimu. So obviously hayo matatizo kama yakija kwa kutumia maneno ya Kiingereza wanasema when all issues come to roost, kwamba matatizo yale yote yakiwa accumulated kwenye siku moja, matokeo kama haya yanatokea. Think of it this way kwamba kama huyu ni mtu ambaye amekuwa kila siku anatembea kichwa kinamuuma, of course anatakiwa akapime afya, ajue kama ana malaria au ana pressure, lakini anakunywa Panadol tu, anakunywa Panadol, anapiga Panadol, so anatibu symptoms. Matokeo yake kuna siku anakuja kupata heart attack. So angefuatilia vizuri zile dalili za kichwa kuuma, akajua chanzo, maybe heart attack isingetokea.
Sawa. Sawa, Wilson Oruma mzee wa Jambia, unadhani ni nini hasa kiufundi ambacho kiliwakosti Simba na kujikuta akipoteza kwa kiasi kikubwa sana cha mabao?
Na kiufundi ambacho kimewagharimu Simba tutakisema leo, lakini pia sio mara ya kwanza tunakisema hapa. Tumekuwa tukikisema mara nyingi. Na kama Simba labda upande wa mashabiki au hata technical bench ya Simba ingekuwa ni watu ambao wanafuatilia namba 10, kwao hiki ambacho tutakisema hii leo hakiwezi kuwa ni surprise kwa sababu tulishakiona siku nyingi. Sawa. Tuliona kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Power Dynamo, sawa, tukasema Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaenjoy timu ikiwa na mpira tu. Ule upande mwingine wa football wachezaji wengi wanakuwa hawapo, sio?
Ndio.
Tulizungumza pia kwenye mechi dhidi ya, kwa mfano mechi dhidi ya National Ahli hapo, tukasema kama Ahli wangekuwa clinical enough kwenye kipindi cha kwanza ilipaswa kuwa ni goli 5, sio? Watu wengi waliangalia ile scoreboard ya hapa 2-2 kule 1-1, Wakaanza kusema kwamba bana Ahly kiwango kimeshuka. Sawa, nikaandika statement moja mtandaoni nikasema msiangalie hii scoreboard. Sawa. Kuna kitu wanakiita XG. Kamanda alikuja comment pale. Nikamwambia tuangalie XG.
Expected goals.
Yaani idadi ya mabao ambayo timu ilitarajiwa kufunga kulingana na ubora na ukubwa wa nafasi ambazo wametengeneza.
Na labda nikukatishe kidogo, XG maana yake ni kwamba unaangalia uwezekano wa wewe kufungwa. Yaani hujafungwa, na hiki ndio kitu ambacho kinaweza kikakuelewesha kwa nini labda baadhi ya makocha, kwa mfano Europe, unakuta timu yake imeshinda lakini anakuja anaiponda timu yake kwamba bwana, kwa sababu anaangalia, yani analysts wake washamwambia kwamba bwana, ili ni goli ama hatukufungwa hapa, lakini siku nyingine yoyote hapa tunafunga.
XG. Sawa, malizia mzee wa Jambia, tupe nafasi MC Paul.
Yeah, so shida tuliona pia kwenye hiyo mechi ya Ahly kwamba Simba ni timu ambayo off the ball inampa mpinzani enough time na space ya kuweza kufanya decisions. Sio? So once ukutana na timu kubwa na yenye quality kama Young Africans, once ukiwapa hiyo time ya kutosha, ukawapa space ya kutosha, watakuumiza, watakuua. Sasa rejelea kwenye mabao, aina mabao ambayo jana Yanga wame concede. Angalia kwa mfano bao la kwanza. Time na space ambayo Aziz Ki alipewa kukimbia eneo katikati mwa kiwanja kabla hajaenda kumpigia pasi Max Nzengeli, unajiuliza.
Hilo goli la pili unasema.
Ha?
Goli la pili. Goli la kwanza amefunga Musonda.
Goli la pili.
Yes, goli kwanza alifunga Musonda, goli la pili.
Yes, kwa hedi.
Umeelewa? Angalia ile time.
Lakini hata hicho anachokisema kina apply kwenye goli la kwanza, kwa sababu Musonda alikosea akapata nafasi ya pili hapo
Sawa.
Yes.
hapo.
Sawa. Na MC Paul, ukiangalia Yanga ya kipindi cha kwanza na Yanga ya kipindi cha pili ni timu tofauti kabisa. Speed ambayo ilikuwa nayo katika kipindi cha pili ni tofauti na ya kipindi cha kwanza. Kipi ambacho kiliongezeka kwao?
Aliwahi kusema the late Muhammad Ali, bondia bora muda wote, kwamba kile unachokiona nakifanya ndani ya raundi 12 na rukaruka na dance dance ni kwa ajili ya mbwembwe tu za zile taa zinazonimulika pale, lakini mapambano yangu mengi sana nimeyashinda nje ya ulingo wakati najiandaa kwa ajili ya mapambano pale naenda kukamilisha wajibu.
Sawa.
Wakati mwalimu Miguel Gamondi anaenda kuzitazama mechi za Simba Sports, mechi dhidi ya Al Ahly, mechi ya ligi waliocheza dhidi ya EF na mechi pia waliocheza ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamos.
Ahali.
Ndio alikuwa maandalizi ya hiyo tofauti mbili uliyoiona. Alitegemea sababu ameshakuja kumuona mpinzani wake mara tatu akicheza na Simba haijabadilika kwenye kikosi anacho select mwalimu Robertinho, kwenye plan anazoingia nazo, akategemea Robertinho atakuja kumsurprise, lakini alichokuja kukiobserve kipindi cha kwanza ni kitu kile kile ambacho ameshakiobserve kwenye siku kadhaa nyuma. Jumatatu iliyopita hapa kuna posti moja Instagram aliposti Miguel Gamondi akasema you play like you train. Nafikiri ilienda viral sana nini, akaambatanisha na kamziki kamoja pale.
Ndiyo.
Ndio kilichotokea siku ya jana. Kipindi cha kwanza hakukuwa na utofauti wowote wa uchezaji wa siku zote anavyocheza Yanga na anavyocheza Simba. Then kipindi cha pili ndo akaamua kui outline ile homework alikuwa anaifanya kwenye zile mechi tatu. Simba Sports wakiwa na mpira watakudhuru tu. Simba Sports ukienda kwa press juu kama ambavyo Yanga huwa ana press timu nyingine zote, wataweza kuwa salama mara zote. Cha kufanya ni nini? Waruhusu watoke kwenye zoni yao ya kwanza waje kwenye zoni ya pili. Wakifika kwenye final third, wale wingers wote wakina Pacome Zouzoua, wakina Nzengeli waje wote tuwabane Simba kwa pamoja. Once tukishaiwini mipira, tusianze tena kwa kupitia njia ya kati. Kuna mashimo ambayo Simba wanaiacha kwenye flanks pindi wanaposhambulia, tupite humo. Magoli yote ambayo Simba Sports wameconcede siku ya jana, mabao matano, yalitokana na mipira ambayo Simba walikuwa wanakokota wao. Simba anapopoteza mipira hazifiki sekunde 20, kuna mpira upo ndani ya nyavu zao. Ndio kitu ambacho Yanga Africa alikuja kuifanya kipindi cha pili, na hata ukiangalia substitution anazozifanya, ingizo la bwana mdogo Maxi Mpia Nzengeli, sorry, bwana mdogo
Clement Mzize.
Clement Mzize.
Clement Mzize alikuja kwa ajili ya kufanya tofauti ya kile alichokuwa anakifanya mtu aliyeanza Musonda, baada ya kucheza katikati ya mabega ya mabeki wawili Shefondo Maloni pamoja na Inonga Varani Baka, wewe tanua uwanja pembezoni, wahamishe mindset yao. Wakishahama pembeni, katikati Simba watabaki uchochoro.
Na ndio kilichofanyika, maana ametoa assist mbili na baada ya yeye kuingia unaona kabisa mechi ilimalizika akiwa pembezoni.
Na assist zote anazitoa akiwa pembezoni mwa uwanja na mabeki wote wakati structure yao ya ulinzi
Sawa.
Na hapo hapo kwa Mzize, lazima pia tumpe credit, ama ni yeye ama ni technical bench.
inaharibika.
Mechi ya Singida hapa nilizungumza, moja kati ya weakness ambazo nimeziona kwa Clement ni decision making ya kwake. Yaani eneo ambalo anapaswa kutoa pass, yeye anaamua kupiga. Eneo ambalo alipaswa kupiga kushoot kwa ajili ya kufunga, yeye anapasia. Sawa? Sasa angalia kwenye zile assist zote ambazo Clement amezifanya proper. Unajua kuanzia kwenye assist ya kwanza, assist ya pili, of course na assist ya pili ndo nilipenda sana kwa sababu alimroll over, alikuwa ni Chemalon. Chemalon alimtan, nafikiri pia alikuwa anamhadaa, alikuwa anamkimbiza ni Shabalala.
Ile goli gani ambayo Shabalala alikuwa anamkimbiza mchezaji wa Yanga? Shabalala yuko nyuma, yeye yuko mbele.
Ile ilikuwa ni assist.
Mchezaji wa Yanga yuko mbele, yeye yuko nyuma.
Kuna scenario nyingi za magoli kufanana.
Hizo scenario za hivyo zilikuwa kwenye kila goli. Yani kwenye kila goli kulikuwa kuna mtu anapokonywa, kama sio Ngoma, Kanuti, kama sio Kanuti Chama, kama sio Chama na Onana, it shouldn't apply kwa sababu wanacheza very relevant minutes.
Yes. Onana.
Lakini
Kwenye bao la 4 ni Onana. Yaani kacheza dakika chache.
I agree, I agree, yani my point is yani Onana angeweza asiwepo pale, akawepo Saido, outcome ingekuwa ile ile.
Kacheza dakika chache. Lakini alikuwepo na kifanya kile kile.
Angekuwa asiwepo Saido, akawepo Miquissone, outcome ingekuwa ile ile. Angeweza kuwa pale yuko Ngoma, outcome ingekuwa ile ile.
Yeyote yule.
Lakini pia kama unakumbuka mechi ya Mtibwa, was it goli la kwanza au goli la pili, Kanuti vile vile kama alivyofungishwa tena na Pacome, alifungishwa kwenye game na Mtibwa, na ndio maana mzee wa Jambia wakati anaanza alizungumza kwamba kama watu wa Simba wangekuwa wanaangalia tu namba 10 matatizo yao yote wangeyajua, kwa sababu tumekuwa tunawafanyia hiyo analysis hapa.
La kusawazisha analysis.
Tusingefika hapa.
Lakini even worse criminal kabisa ilikuwa kumwanzisha kipa ambaye hajaanza mechi muda mrefu, kwa sababu angalau
Nilikuwa nataka nikuulize hilo swali, inawezekana pia Aishi Manula amewaishwa sana kurejeshwa uwanjani.
yes, kwa sababu unajua nimeona watu wana debunk kile ambacho tumekuwa tunasema kuhusu Aishi kwamba hakuna goli lolote ambalo linamuhusisha yeye moja kwa moja. Na of course hakuna mtu
Yaani kwa mfano tumtoe Aishi pale jana,
Tumweke Ayubu.
Tumweke Ayub Lakred.
tumweke Ali au Ayub.
trust bado, yani kungekuwa na tofauti kubwa. Kwa nini? Unajua yes, maybe zingekuwa tatu au mbili.
Yaani hizi tano zingekuwepo.
Kwa sababu gani? Kwanza kabisa defenders wawili wakati wa Simba hawana chemistry kati yao, sawa? Yani hakuna mtu ambaye ana kitu cha tofauti kumcompliment mwenzie. So kama mna huo udhaifu peke yake alafu timu yenu haina shida zingine, you can overcome huo udhaifu. Lakini una udhaifu between your fullbacks, sio aggressive defenders. Una udhaifu kwenye eneo la kiungo, watu wakipokonywa mipira hawasafi kwenda kuifata, na hakuna mtu ambaye anacheza off the ball, kwa sababu mkiwa kwenye eneo la kiungo kuna mtu ambaye anaweza akawa kazi yake ni kuanticipate hatari. Huyu mtu anaweza kwenye mechi akagusa mpira mara 10, lakini kazi kubwa aliyoifanya ni kuanticipate na kuzuia lane na kuwafanya watu wabadili mawazo wasijenge mashambulizi. So kama timu yako tayari ina hizo shida and you make it worse kwa kumchezesha kipa ambaye akiwa na mpira atakuwa anaogopa kupiga mpira unatoka nje, atakuwa labda hawasiliani vizuri na wenzie, atakuwa hawakumbushi. Ndio hii hoja inayosema kwamba labda jana Simba alipangiwa kufungwa, lakini with kipa kama Ali, kwa sababu amekuwa anacheza na wale mabeki, maybe angefanya kazi nzuri kidogo ya kuwakumbusha, and that would limit the damage. Kwa hiyo labda goli tano zisingekuwa tano, zingekuwa tatu, zingekuwa mbili.
Sawa.
Yes, mmefungwa, lakini not with such humiliation.
Sasa unajua
Sawa kamanda, umezungumza hapo, nimekumbuka katika kipindi cha kwanza nilimwona Aishi Manula kama mipira miwili hivi, yaani alikuwa na uwezo wa kugeuka na kumpa pass beki wake akaanzisha mpira mbele, au yeye mwenyewe kuupiga mpira ukaenda mbele, lakini aliopti kuutoa.
Hakuwa comfortable. Matokeo yake una invite pressure.
Pale inaonekana kwamba yani bado hayuko fit.
Kuna message ambayo pengine alishaisoma kutoka kwa goalkeeper upande wa pili, Djigui Diarra. Goli la kusawazisha ambalo Simba Sports walilipata kwa asilimia kubwa lilitokana na era ya kwanza ambayo alifanya Djigui Diarra. Kaudaka mpira vizuri.
na kuna sehemu ya era pia yeye mwenyewe Aishi aliifanya.
Yes, ambayo Yanga hawakumwadhibu wakati ule pale.
Alipiga pasi ya mtindo ule alipiga, yes, hawakumpunish. Unakumbuka?
So mara baada ya pale alijua kwamba yes, tunaweza tukapoteza and whatsoever, kila timu inapoteza, lakini kurejea mimi baada ya miezi almost 6 kukosekana, then nikafanya miezi 7, asante, nikafanya big
To be precise ni miezi 7.
Unamrejesha kwenye dabi.
error ambayo itakuja kupelekea timu yangu ifungwe, itaonekana kama mimi ndo nimekaribisha huu msiba. That's why alikuwa anajaribu kuepusha lolote lile linalowezekanika la individual errors lisitokee miguuni pangu.
Sawa.
Na kama uliangalia kwenye goli la 4,
Msaa Jambia, ngoja tumsikie kwanza Jambia naye anasemaje kuhusiana na kiwango kilichoonyeshwa na Pacome Zouzoua. Namna gani ambavyo unaweza kumzungumza. Mimi kwangu kuniuliza jana nani alikuwa nyota ya mchezo, nampa Pacome.
Pacome Zouzoua. Fantastic player. Unajua Pacome alivyo ni yeye analeta utofauti kati yake na Chama Clatous. Sawa, kwamba he's good akiwa na mpira kwenye miguu yake, lakini pia off the ball kuna vitu ambavyo anaweza akaviongeza kwa ajili ya timu. Rejelea hilo goli, tunazungumza goli la
hivi kulikuwa na ulazima wa kumtaja Chama hapo.
ulazima ulikuwepo.
Kamanda nini? Wewe kamanda tulia kwanza, zamu yako itafika utazungumza.
No,
Tulia kwanza. Mzee Jambia endelea.
Kwani kamanda bado hujasema?
Ulazima ulikuwepo.
Bado hajasema.
Utarudi kusema. Utarudi kusema.
Alinyang'anya mpira Pacome akapiga kisigino, ndio ile ambayo mnasema alimkimbiza Kanouté
Yeah.
Kanute.
kwenye pre assist ya Clement.
Akaanza kisigino kwa
Hiyo kwenye kikapu tunaita hockey assist.
Okay, assist.
bwana Yao Atula Kwasi.
Yani assist ya
Yes.
Yeah.
Unaelewa? So ile ni moment ambayo kwangu nasema naweza una appreciate kile ambacho mchezaji anaweza akakitoa. So tu moment timu ikiwa na mpira, lakini even off the ball huyu mchezaji yuko tayari kusuffer kwa ajili ya timu. Na ukimwangalia Pacome, kuna wale wachezaji watatu, sawa? Azizi, Maxi pamoja na yeye Pacome.
Map.
Yes, Map. Ukiangalia kila mtu anaweza akaleta kitu tofauti kwenye timu, sio? Ukimwangalia Pacome ni dribbler mzuri. Eh? Ukimwangalia Maxi ni runner, unajua ana mapafu. Unamwona kila eneo, ujue anaweza kuibuka kila eneo yani. Sio, umeelewa? Lakini Azizi ni pasa. Ni pasa mzuri pengine kuliko hao wote watatu. So una hao wachezaji watatu ambao wanaweza, kila mmoja anaweza akaleta kitu tofauti kwa ajili ya timu.
yani they complement each other.
Yes. Sio, umeelewa? Na ndio maana kuna siku hapa nilizungumza kwamba unaweza ukamzuia mtu mmoja asiweze kushine, lakini ni ngumu sana kuwazuia wote watatu kwa pamoja kwa wakati mmoja wasiweze kushine.
Unajua, let me counter. Ukiangalia kwa mfano kama tunaweza kudraw mifano kwenye sehemu zingine ambako mpira unachezwa, kwa sababu after all mpira wenyewe tumeiga huko huko.
Yeah, of course.
Man United wanacheza na Chelsea, sawa. Ander Herrera sio defensive midfielder, lakini kwenye ile specific match Jose Mourinho anamtask kwamba bana, I need you to mark Eden Hazard.
Jukumu lako huyu mtu leo asitembee.
Sawa. Sioni kwa nini hiyo Dennis Kibu asifanye, sioni kwa nini mtu kama Chama kwamba bana, unaweza ukapewa maelekezo specific kwamba leo wewe fanya kazi ya kuongeza of course Chama sio mkabaji, but he can apply himself kwa mtu na kumpa upinzani.
Effort, yani ili kujitahidi kwa zoezi.
Umeelewa? Sasa shida ni kwamba Simba inaweza ikacheza mechi ambayo ina wachezaji watano katika kikosi chake ambao wote hawa hakuna mtu ambaye anapenda kucheza off the ball. Sawa, kwa sababu Saido, Chama, Ngoma, wote hawa ni wachezaji ambao timu ikipoteza mpira hakuna yoyote ambaye atawaza hata kucheza rafu, kwa sababu that's what you are supposed to do kwenye mechi kubwa kama hiyo. Umeelewa? So hawa ni wachezaji ambao labda huwahitaji kwenye mechi ya namna ile, kwa sababu unajua kwamba Yanga wanaweza wakatengeneza transition situations nyingi kuliko ambavyo Prisons wanaweza wakatengeneza, kuliko ambavyo Dodoma Jiji wanaweza wakatengeneza. So it's easy to anticipate kwamba kwenye hii mechi I need players who will be willing to suffer.
Sawa. Na MC Paul, inawezekana mambo yalibadilika zaidi baada ya Kibu Dennis kutoka. Maana baada ya pale ndo mambo naona kama yakaanza kuwaendea mrama Simba.
It's just a timing, ni kama vile Roho wa Mungu alikuwa anataka mwepushe wakati fedhea inafanyika yeye asiwepo, lakini lile gharika awepo asiwepo lilikuwa linakuja tu. Mchango wake ulikuwa ni dhahiri kwa sababu yeye ana track back, anarejea nyuma kuitafuta mipira, na ndio tofauti yake yeye na watu wote idara ya kiungo cha juu pamoja na washambuliaji wa timu ya Simba. Dennis anarudi nyuma kwenda kumsaidia fullback wake, na wakati mwingine anakata hata diagonal Kwenda kutoa msaada kwa ma holding midfielder. Ukiangalia siku ya jana Simba Sports holding walianza naye mmoja tu ambaye ni natural holding midfielder Kanuti. Wakati wenzao waliamua kurudi tena no, Kanuti.
Fabrice au Kanoti?
Fabrice sio natural holding, ni central. Wakati wenzao waliamua kusacrifice kuweka ma holding wawili, Mudathiri pamoja na Dr. Aucho. So mwisho mwa siku anapokosekana mtu akuja kumsaidia Kanute kwenye kufanya kazi chafu, mwenye kusacrifice mapafu yake kwa ajili ya kuja kuepusha rabsha za timu ya Yanga zisiwafikie masetabaki wako, ni dhahiri kwamba huo ni uchochoro ambao wapinzani watakuja kuutumia tu, na ndicho kilichokuja kutokea. Mara zote wasi wakipoteza mipira Simba Sports, hakuna mtu mwenye utayari wa kukimbia kwa nguvu, kwa spidi, au yupo radhi kuingia uvunguni kwenda kutibua mipango ya timu ya Young Africans. Na hapo unaweza kuja kuona kipindi cha kwanza walikuwa wanazungumza hapa kamanda na mzee wa Jabia kwamba Simba walikuwa wanaijua hatari ya Yanga, lakini hawakuwa tayari kumuingiza mtu mahususi kama Ndaerera kwa ajili ya kuharibu mipango. Robertinho ni kama alikuwa anajua kwamba
No, sio, yani wakati mwingine it doesn't have to be mtu, inaweza kuwa maelekezo, kwa sababu wachezaji wale walioko uwanjani unaweza ukaelekeza wakafanya kitu tofauti na wakajituma na
yes. Upo sahihi kabisa.
Sawa,
wakapata.
Na Robertinho niliona ni kama alijaribu kulikabili hili.
sawa, tumalizie.
Hawa viungo watatu wa Yanga, Mapu, Maxi, Aziz Ki pamoja na Pacome, anayewafanya warani ni nani?
Azizi Pacome.
Anayewapa jeuri ni Khalid Aucho.
Yes, sitting midfielder.
Then kwa Maksudi alimpeleka Fabrice Ngoma kuhakikisha mara zote anaposhika mpira Khalid Aucho. Kipindi cha kwanza Ngoma alikuwa anamwachia sekunde 1.5 peke yake Khalid Aucho kufanya maamuzi.
Sawa. Kwa hiyo kipigo jana ilikuwa ni lazima kwa Simba, dakika moja sekunde, of course.
Of course.
Yes, ndo maana Fatma, mimi nitarudia kauli yangu kwamba kwa sababu Simba waliingia kwenye game ya jana wakiwa hawaja address their tactical shortcomings, it was a given kwamba wangefungwa, na ndo maana
Yeah.
Sawa,
mimi kwenye Instagram mapema kabisa nilipost kwamba atafungwa. Ambacho wangeweza kufanya ni kulimit damage na hawakufanya.
kupunguza idadi ya magoli. Sawa, ilikuwa ni lazima wafungwe pia.
Simba imekuwa ni mbovu msimu wote. Changamoto ni kwamba timu zilikuwa zinaiheshimu sana Simba.
Nataka jibu. Nahitaji jibu.
Yanga jana wamedhihirisha ubovu wao na ilikuwa lazima Yanga wapate matokeo.
Sawa, mwisho wa siku wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba katika mchezo wa jana Yanga wanaingia wakiwa kama underdog, bila shaka jibu limepatikana baada ya matokeo haya. Sasa Young Africans bado ipo kileleni akiwa na pointi 21 katika michezo 8 aliyocheza. Azam katika nafasi ya pili katika michezo 9 na pointi 19, na Simba katika nafasi ya tatu na pointi 18, lakini yeye ana idadi ya michezo michache. Dodoma Jiji katika nafasi ya 4, michezo 9 amecheza na wana pointi 15. Sisi tunaifunga hivyo Kick Off One.